Mambo vipi? Karibu kwenye The Package kupitia Lokoma Radio Online pamoja na Lokoma TV, right?
Yeah, sure. Na leo tuko vizuri kabisa kukuletea zile story zinazotrend huko mitandaoni. Wewe cha kufanya ni kitu kimoja tu.
Yeah.
Subscribe katika akaunti yetu ya hapa YouTube, lakini usiache kulike pamoja na kucomment. Cha muhimu zaidi, weka kale kadude kakengele kale kabonyeze ta, ili pale The Package inapokuwa hewani basi wewe unakuwa na sisi, yani taarifa inakufikia mapema sana.
Yeah.
How are you doing?
I'm very fine. How are you, girl?
I'm fine.
You look nice.
Thank you, you too.
Beautiful.
Thank you.
Kama kawaida yako. Hizo glasses sijui leo ungezitinga pale ingekuwa poa zaidi.
I know hapa hapa zinatosha, yani zinatosha hapa hapa.
Ndo mahali kwake. That's right. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Niko na Nana hapa ndani.
Here is Mr. Teddy Patrick, but you can call me Teddy Nana.
That's right. Tuanze moja kwa moja kwenye habari moja ya kwanza leo hii kupitia kwenye The Package. Wengi tunafahamu Sauti Sol miongoni mwa kundi ambalo linafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki kwa Afrika Mashariki, lakini na Afrika nzima kwa ujumla. Na hivi karibuni kulikuwa na rumors hit ya kwamba kundi hilo lilivunjika, kwamba kuna wengine ambao walijitoa, lakini baadaye kwamba ikaonekana ni kwamba tu ni maneno tu ya kitaani kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumza.
Yeah.
This time wamerejea tena kwa kishindo na watafanya moja kati ya show bab kubwa siku ya tarehe 14 mwezi huu Oktoba, wao pamoja na Harmonize. Sasa nikabidi nipite kwenye page ya Instagram ya Harmonize. Inasema hivi, kwenye page ya Instagram ya Harmonize anaandika Oktoba 14, then baadaye Mwanza album mood, #albummood kwenye hiyo Oktoba 7 mpaka Oktoba 14. So inaonekana kabisa kwamba kutakuwa na ushirikiano wa kazi ambao utaendelea kati ya Harmonize pamoja na Sauti Sol kutoka 254 Nairobi, Kenya.
Pamoja na Sauti Sol. Oh, that's good.
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana na East Africa ushirikiano unakuwa mzuri zaidi. Yani hiyo ni bonge moja la ushirikiano ya collaboration imekuwa poa sana.
Yeah. Collabo. Yeah, that's right.
Okay, na kwenye story namba 2 leo hapa tuko na Mona Lisa. Mona Lisa bwana amefanya tukio moja zuri sana. Yaani yeye amejitolea kuandaa tuzo ambazo zitakuwa zinatolewa kwa ajili ya wanawake, kuinspire lakini pia kuwatia nguvu.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana.
That's right.
Lakini tuzo hizo yeye ameziweka zibase kwenye parts fulani. Yaani unajua kuna wengine wanaikaga hadi tuzo za sijui yani vitu vingi vingi, lakini yeye amebase kwenye Woman in Sports, Arts and Culture Awards.
Yeah.
Yani Sports, Arts and Culture.
Okay.
Kwa mtu yote anayejihusisha na sports, arts, culture anahusika au ana nafasi ya kuweza kuwania tuzo hizo, ambapo ameanza kutoa nafasi ya watu kucomment katika page yake ya Instagram kwamba utakapohisi mtu fulani anafaa kwa ajili ya tuzo hizo, basi unaruhusiwa kwenda pale na kumention jina lake katika comments.
That's right.
As mfano anasema like best actress, wewe hapo unaweza kwenda pale na ukamtaja best actress wako ili aweze kuwania tuzo hizo.
That's right.
Yeah, that's good.
Okay.
Na hongera sana kwa Mona Lisa, ni hatua nzuri, ni uamuzi mzuri.
Yeah.
Yeah, sure. Yaani anawatia nguvu wanawake, anawa inspire.
Nimeona promo ambayo imefanyika na moja kati ya director wakubwa, anazungumzia Lamata. Anaitwa Lea Mwenda Mseke.
Mseke, mwenda mseke.
Mwenda Mseke. Huyu kabila wapi? Wanyakyusa.
Kitu kama hiko.
Utakuwa watu wa Mbeya Mbeya. Alright, so nimeona pia akisapoti kuhusiana na tuzo hizi za WASAC Awards 2023. Big shout out to Mona Lisa. Tuanze moja kwa moja kwenye ya pili, yamini ya tatu sasa hivi kupitia kwenye zile tano kali ya Lokoma Radio Online. Moja kwa moja tunakwenda kwenye tuzo za BET Hip Hop Music Awards 2023. Guess what? Burna Boy is a winner kwenye hizi tuzo.
Oh.
Yes, hii ni Burna Boy, yes.
Makofi kwa Burna Boy.
Big shout out to Burna Boy.
Shout out to you.
Amewakilisha vizuri. Sisi of course tunajua ni watu wengi ambao wameshinda huko ndani, watu maarufu, wapo watu kina Cardi B pamoja na 21 Savage pamoja na mastaa wengine ambao wameshinda. Lakini kwenye hii tuzo ambayo ameshinda Burna Boy, yeye pamoja na 21 Savage, na ngoma ilikuwa inaitwa Sitting on the Top of the World.
So hii ni moja kati ya wimbo ambao umechukua tuzo hizi za BET Hip Hop Music Award. Last night it was amazing, incredible performance. Oh my goodness. Bonge moja la show limefanyika.
And big shout out to Burna Boy kwa sababu we Africans, yeah.
Yeah, of course. Sasa unafikiri hapa ningezungumza.
So
Shout out to Burna Boy. Sisi tutakuwa tumewakilisha vizuri sana kwenye hizi tuzo za BET Hip Hop Music Awards.
awards.
Yeah.
Okay, na kwenye story namba 4 kutoka hapa 5 stories za The Package hapa Lokoma TV and Lokoma Radio Online, tuko na Jokate Mwegelo. You know Jokate Mwegelo amekuwa akiinspire watu wengi. I can count even me. I'm so inspired.
Yeah, really?
Yeah, sure.
Wewe ni fan wake sana?
Yeah, and anani inspire, like anafanya vitu ambavyo I be like, this girl, wow.
Okay.
So Jokate Mwegelo yeye amepata nafasi ya kuteuliwa au kupata nafasi ya kuteuliwa katika nafasi ya katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake ngazi ya taifa.
Yeah.
Yeah.
Oh, nice one.
Hiyo ni kubwa sana.
So inakuwaje kwamba ataacha kule uongozi
Hapo hatujajua, lakini
au ni madaraka yameongezwa mara mbili? Makejo
mimi na wewe hatujajua kwa sababu Jokate tayari ni ana nafasi sehemu fulani, lakini pia amepewa nafasi nyingine, na hii inatokana na utendaji wake wa kazi nzuri, kwa sababu anaonekana akifanya kazi vizuri, ndio maana anapewa nafasi zaidi ya nafasi.
wa kazi. Oh,
Lakini hiyo tu haitoshi. Kinachofurahisha zaidi ni baada ya wasanii wenzake wengi kujitokeza na kumsupport katika sherehe hiyo. Yaani leo ndio inafanyika ile sherehe ya kumpongeza.
okay.
Like, hongera Jokate, welcome hapa kwenye jumuiya ya wanawake. So wasanii wengi wamejitokeza pale kumpongeza, ikiwemo Miss Tanzania mwaka jana anayejulikana kama Halima Kopwe, lakini pia Wema Sepetu, Lulu Diva, Shilole, na wamevaa vizuri sana.
Sare zao za chama.
Yeah, sure, wamevaa vizuri sana huku wakiwa wanacheza nyimbo za chama, like wamependeza. Mimi hapa nazungumzia, nampa hongera zake Jokate Mwegelo kwa sababu ni kitu kizuri, lakini pia kwenye upande wa fashion and lifestyle bwana, kwenye fashion Wema, Halima Kopwe, Lulu Diva pamoja na Shilole wote wamefanya vizuri kwa sababu wamevaa vizuri sana kwenye siku hii ya kumpongeza Jokate Mwegelo kwa nafasi kubwa aliyoipata.
Yeah. That's right. That's right.
Hongera sana Jokate Mwegelo, we proud of you.
Yeah, that's right. Tumalize na moja ya mwisho. Hii moja ya mwisho kidogo imenishtua. Nilikuwa napita kwenye page pendwa aka page za udaku. Nikakutana na story ambayo inamuonyesha binti anajulikana kama Aziza. Huyu Aziza ni model wa Instagram. Instagram model. Unajua kuna wale wa hivyo.
And influencer, like social media influencer.
Yes. No, you know that.
Yeah.
But she's nice. Yani kuna watu ambao wanapenda mambo ya mafashion fashion na kadhalika, lakini anakuwa tu ni maarufu kwenye mtandao, lakini hujawahi kumuona kwenye fashion shows na kadhalika. So kwa kibongobongo sisi tunaitaga kama labda ma video vixen na nini hivyo, ambao wanaweza wakachukuliwa na wasanii kwa ajili ya kusherehesha video za wasanii.
Video zao.
Sasa huyu Aziza amefariki dunia na moja kati na ilikuwa ni umaarufu wake umekuja kupata baada ya kuona mastaa wameanza kumposti Aziza.
Oh. So sad.
Kuna Nixon, sijui kwa nini.
Afu hii inakuepogi sana ujue Roy, eh? Yaani mtu akifariki ndo anapata umaarufu kuliko alivyokuwa hai.
Yes.
Ikoje? If you, yani kama wewe uko proud na someone, you have to show her, to show him sasa hivi kabla ya kifo. Unakuta mtu akishafariki ndo nilikuwa namkubali sana, kazi zake zilikuwa nzuri.
Yeah.
Kwa nini alivyokuwa hai kumwambia? Jamani, tomorrow is not promised.
Bora umpende mtu mapema kabisa. So miongoni mwa mastaa ambao wameposti kupitia kwenye page zao ni Vera Sidika.
Kabisa.
Vera wengi tunamjua Vera. Lakini pia tuna mwingine anaitwa Nixon, as you can see that here.
Yeah.
Umeona kwamba wameambia rest in peace, rest in peace. Kuna mastaa kibao ambao wamenani wako verified kwenye social media zao. Vera Sidika.
Yeah.
Vera anasema it's what I can still can't believe it, not my baby, no, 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 I just a bad nightmare.
So anahisi kwamba ni just a nightmare.
Umeona? Baby, no, no, no. Nightmare, yes, okay.
Sad.
Alafu kuna msanii mwingine wa filamu kutoka Kenya anajulikana kama Nick Mutuma. Mutuma naye pia ameonyesha hisia zake pamoja na mastaa wengine Victoria Kimani ameposti pale.
So ni mtu ambaye anaonekana
Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao pia pengine walikuwa na umaarufu sana kwenye mitandao.
Wanajulikana, ya.
Sema sisi huku ndo tumechelewa.
Lakini kifo ndo kimemfanya ajulikane zaidi.
Yes, exactly. So what's up?
So rest in peace to her.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema.
That's right.
Okay, this is the package na hii hapa ni team ya The Package. Nafikiri umeenjoy, eh?
Yeah.
Tumekufikishia zile stories zote zinazotrend mitandaoni hapo ulipo. So cha kufanya ni kuendelea kuwa na sisi as our friend. Wewe subscribe hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube, lakini usiache ku comment pamoja na like.
Yeah.
Instagram yetu ni Lokoma TV. Usiache pia kutufuatilia.
Yeah.
Kikubwa zaidi ni Wimbi Series kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili usiku.
Yeah.
Wimbi inazidi kuwa moto jamani.
That's right. Okay.
La cha kukumbusha ni kwamba sisi tunakuwa na session mbili. Hii hapa ya 5 hot stories, lakini na exclusive interview. Usiache kutufuatilia ili upate na zile exclusive kibao kuhusu wasanii wengi.
Yeah.
Here I am, the queen of the package, Miss Teddy Patrick, but also can call me Teddy Nana for us on my Instagram account as Miss Teddy Patrick.
That's right. That's right. Okay, na kesho tutakuja na exclusive nyingine zinakuja, kuna tamthilia nyingine mpya inakuja very soon.
Bonge moja la tamthilia.
Bonge moja la tamthilia ambayo inaitwaje?
Lawama.
Lawama. Tutakuwa na mastaa wa tamthilia ya Lawama. Tutapiga nao story kwa ajili ya kupata exclusive kwenye tamthilia hii ambayo itaonyeshwa kupitia kingamuzi cha Azam kwenye channel ya sinema zetu.
Cha Azam.
So get ready in this week, by next week itakuwa ni bumper to bumper, bumper to bumper.
Tubamba, yani utakuwa unapata kujua Lawama imefanya nini, imekuwa vipi. Wewe tu kaa na sisi, usiache kutufuatilia timu ya The Package.
Nasemaje? Tumemaliza.
Tumemaliza.